Jana majira ya usiku kwenye saa 2:30 ilionekana video clip kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali ikionyesha kipande cha barabara ambacho kina takriban mita 50 kwenye barabara inayotoka Kigoma kuelekea barabara kuu kutoka Kigoma kuelekea Mwanza, eneo la Busunzu. Eneo hili lipo kwenye mradi wa Lot 3 ambapo kuna mkandarasi Sekro kutoka China anajenga kipande hicho chenye urefu wa kilomita 59.35 kwa kiwango cha lami. Katika video clip hiyo ilionyeshwa barabara imepata cracks kubwa na baadhi ya sehemu zimeshuka chini. Ndugu waandishi wa habari, sisi TANROADS tangu tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu tulipewa taarifa na mkandarasi mshauri ambaye ni kampuni ya Sira kutoka kule Mali ikishirikiana na kampuni ya Kitanzania Nibu Consult kwamba wameanza kuona cracks, yani mipasuko katika sehemu ya barabara eneo hilo la Busunzu. Tukawashauri waendelee kuangalia, lakini baada ya siku mbili wakasema wanaona kama vile mipasuko ile inaongezeka kila, kwa sababu tuliona kwamba kufumua hiyo sehemu na kujenga upya pasipo kujua tatizo lake ni nini, kuna hatari ikatokea tena. Kwa hiyo tulisema kwamba tuendelee kuifanyia uchunguzi taratibu taratibu. Hali ilivyo pale ni kwamba uchunguzi wa awali ambao tumeona pale umebaini kwamba sehemu ile ya barabara imepatwa na kitu kinaitwa landslide. Landslide ni kushuka kwa kipande kikubwa cha ardhi, na tukajaribu kufanya uchunguzi wa haraka haraka, tukaona kama hili ni tatizo la, kwa kitaalamu wanaita Geo-environmental problem, ambayo ilihitaji uchunguzi mkubwa zaidi wa kina, ambao ndio hivi sasa unaendelea.